Vijana ndio tegemeo kubwa la nchi. Vijana ndio tegemeo kubwa la chama. Ninyi ndio viongozi watarajiwa wa baadaye. Kwa hiyo tunathamini sana uwepo wenu na nimefurahi kuwaona vijana kutoka kwenye kata zote kwa namna ambavyo mnashirikiana na mnaendeleza chama chetu cha Mapinduzi. Hongereni vijana. Lakini jumuiya yoyote ili iweze kuwa imara lazima ijitegemee. Ili jumuiya iwe imara lazima ijitegemee. Kwa hiyo kwenye mipango yenu mtakaokuwa mnapanga ngazi ya wilaya, ngazi ya kata mpaka huko chini, lazima tuwe na vitega uchumi ambavyo vitatuingizia fedha. Mnapokuwa mmeitwa kuja kwenye ngazi ya wilaya, msianze kubabaika kwamba sasa natoa nauli wapi. Msianze kuombaomba. Unaweza ukaenda kuomba, kumbe mtu unayemuomba ni mwanachama wa kafu, alafu ikatutia aibu. Kwa hiyo nawahimizeni vijana wote kwenye maeneo yenu, anzisheni miradi mbalimbali, na sisi kama serikali tutawaunga mkono. Na bahati nzuri, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, ule mfuko wetu ule wa vijana, wanawake na wale wenye ulemavu unarudi. Kwa hiyo jiandaeni. Kwa wale wa halmashauri ya mji, yule bwana yule pale tena amejileta. Hakikisha vijana inapotoka mikopo wanaoanza kupata na kufikiriwa, na ikiwezekana 100% ni wale waliovaa mavazi ya namna hii. Wale wengine waje wa baadaye, sijui mwaka gani watakapokuja kutawala. Lazima vijana wanaotokana na chama tawala wanufaike na fedha ambazo serikali ya chama tawala inazitafuta. Kwa hiyo vijana mjiandae, andeni kuandaa taratibu zinazokubalika. Mwanzoni mwishoni mwa mwezi wa 6 tutaanza taratibu ili mwezi wa 7 mwanze kukopesha. Na kwa sasa hivi ule mfuko umetuna, ni mkubwa. Kwa hiyo maelekezo yatakapotoka, changamkieni hizo fursa. Hakuna mtu anayetajirika bila kukopa. Hata matajiri wote mnaowaona hapa mjini, wote wanakopa kwenye mabenki. Sembuse sisi vijana mahiri wa Chama cha Mapinduzi. Serikali yetu ilishatuandalia utaratibu mzuri wa kuwakopesha vijana, wanawake na wale wenye ulemavu. Kwa hiyo nilitaka niwape hilo, mjiandae, utaratibu ule unarudi na mtakuwa mnakopeshwa sasa kupitia benki. Mfumo utakuwa mzuri ili mikopo yetu hii iwe endelevu, lakini baada ya kukamilishana vizuri na ile idara ya maendeleo ya jamii. Lakini la pili, mwaka huu wa uchaguzi tulikuwa tunaimba baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka miwili. Sasa hivi tunahesabu miezi. Itakapofika mwezi wa 8, wenye viti wetu wa vijiji, mitaa na vitongoji watakuwa wamemaliza muda wao, na kwa hiyo watahitajika kuondoka ili tuingie kwenye kipindi cha mpito. Jana tulipokuwa kwenye sherehe za wanawake, wanawake wamehimizwa kwamba sasa huu ni wakati wao, wachukue fomu wagombee kuanzia vitongoji, vijiji na mitaa. Kwa hiyo ni waase na niwaombe wasije wakawa tu wanawake tu, pamoja na vijana. Mahali kwingi ambapo nimeshapita katika shughuli zangu za kiserikali, ukienda kwenye kijiji ukikuta mwenyekiti wa kijiji ni kijana, mambo yanakwenda, mambo yanakwenda, vijana mnaenda na wakati. Kwa hiyo nawaomba na wasihi sana, muda utakapofika chukueni. Tukishapata vijana wengi mahiri wanaochapa kazi, uchaguzi wa mwakani hatutapata shida kwamba yakimbia nenda mtaa huu na kitu gani. Ingawa na wazee nao wanatakiwa kuwepo, hamwezi mkawa vijana wote. Kwa hiyo tukipata mchanganyiko wa vijana wengi, wanawake wengi na ninyi wengi na wazee, tutakwenda vizuri. Kwa hiyo jiandaani vijana kwa kuja kuchukua nafasi za uongozi. Kadri unavyoanza huku chini ndivyo utakuja kusonga mbele.
Kwamba alianzia kwenye kijiji, alianzia kwenye kitongoji na kuja kwenye udiwani na kuendelea. Sifa za uongozi kutoka huku chini